Maji yanayokuja hapa ni lita milioni 6 kwa siku. Matumizi ya hapa mji wa Kisarawe ni lita 1.2 milioni kwa siku. Tumewaomba maji haya yafike Kisanga, Sungwi, Masaki, Kibuta, Masanganya, Chang'ombei mpaka DAWASA. Ndio umesikia mpango wa kata. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mapenzi hayo makubwa uliyotufanyia wana Kisarawe. Lakini Mheshimiwa Rais, hilo moja umetufanyia mapenzi ya dhati rais wetu. Wilaya yetu ya Kisarawe kuna wananchi hapa unapoona wametoka zaidi ya kilomita 150. Zamani mama mjamzito akipata shida atoke huko vijijini aletwe hapa katika hospitali ya wilaya. Rais wewe Dr. John Pombe Magufuli umeamua kuelekeza fedha Mzenga, umewajengea kituo cha afya. Umeelekeza fedha Chole, umewajengea kituo cha afya. Umeelekeza fedha engo nyingine Maneromango, umewajengea kituo cha afya. Upande wa huo Mkuranga huku jirani umepelekea fedha Homboza, umejengea kituo cha afya. Sasa hivi Msanga unamalizia kituo cha afya. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini katika sekta ya elimu, rais wetu, sisi tulikuwa na shule ya Wahenga, shule ya Minaki peke yake ndio inaweza kutoa vijana wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Ndani ya miaka yako hii mitano tayari maandalizi ya shule 5 za A level zimeshakamilika na 2 tayari zinatoa elimu hiyo. Na mwaka jana shule ya Maneromango ilikuwa ni miongoni mwa shule bora 50 ndani ya taifa letu hili. Dr. John Pombe, tunakufuru katika hilo. Rais wetu, hakika hatuna cha kukulipa, na naomba nikuombe, Mungu akijalia, kampeni wewe uje kusalimia tu huku. Rais wangu, mambo yameisha, haina haja ya kampeni kwa wilaya ya Kisarawe. Lakini rais, mapenzi makubwa uliyoyafanya ni kuanzisha Nyerere National Park na kuanzisha Nyerere Hydroelectric Power. Leo hii ukitoka na hapa mpaka unafika katika geti, ukitoka uwanja wa ndege wa Nyerere mpaka unafika katika geti pale ni wastani wa kilomita 160. Ina maana ndio maana hawa kambi ya watalii wamekuja hapa. Leo hii mtalii akishuka uwanja wa ndege anaenda kwa mapema zaidi kufika katika hifadhi ya taifa ambayo umeianzisha wewe. Haina mfano Mheshimiwa Rais. Na ndio maana mimi maombi yangu tu Mheshimiwa Rais na maombi ya wana Kisarawe, barabara hii ambayo unaendelea kuijenga, basi Mheshimiwa Rais utajua wewe unavyopenda. Lakini binafsi